Na jamii ya Gabra gatuzi la Isiolo imejitokeza na ukashifu matamshi yaliyotolewa na gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo, akidai kuwa hawajaridhika kabisa na utendakazi wake, huku wakitishia kujiondoa upande wake.
Kwa majina naitwa Adija Abduba Mamo kutoka jamii ya Gabra. Sisi venye tuko hapa ni jamii ya Gabra wa mama kwa wengi. Kenye umetuleta hapa ni kuhusu principal ya Isiolo Boys. Ule ameweza kuleta transfer hapa. Na transfer ni kawaida. Mwalimu huwa anapelekwa transfer, askari anapelekwa, daktari anapelekwa. Na hiyo yetu imekuwa siasa, imefanywa siasa, ilikuwa siasa mpaka mwalimu aliangamizwa. Gavana alimwambia watu ya board ya shule wamfukuze mwalimu. Wakati mwalimu alikuja, shule ilifungwa. Wengi wenu nafikiri mumesikia. Mlango ya ofisi ya shule ilipigwa mbao ili asiweze kuingia. Baada ya siku moja TSC walisema mwalimu afunguliwe shule. Alifunguliwa shule. Kufunguliwa shule siku moja tu ndo alishinda kwa hiyo ofisi, tena barua ya transfer ingine ilikuja. Ili hali anabeba barua ya report na ya transfer yote ni moja na sio haki. Na hiyo kitu imetendeka kwa jamii ya Gabra peke yao. Hatujawahi ona kitu kama hiyo. Kwa sababu transfer ni kawaida na mwalimu alikuja transfer kama kawaida. Na venye alikuja vile amefanywa tumesikia uchungu sana. Na wenye wamefanya ni governor na women rep. Wamesema watahakikisha siku ile aliingia, wamesema wacha ashinde hiyo siku moja kwa ofisi, watamhakikishia ataondoka. Ile barua ya transfer ilikuja, akaenda tena. Sasa juzi Korbesa, jana alienda Korbesa governor. Wakati alienda Korbesa, alienda kusema kwa public barasa, na hiyo kitu hata haifai kukua hapo. Yeye alienda tu function nyingine, sio mambo na shule. Alienda akasema kuna mwalimu non performance ameletwa kwa hiyo shule. Mwaka 12 Isiolo Boy hajawahi perform. Na sio hiyo mwalimu amefanya hivyo. Sasa yeye amesema na jamii wa Gabra ni watu yangu. Hiyo ni kitu mbili tofauti. Ameongea juu ya mwalimu na juu ya Gabra. Na hatujui ni nini imeletanisha mambo ya Gabra na ya mwalimu. Mwalimu ni mwalimu ya kawaida, sio kutajwa na kabila. Ametaja kabila yake, amesema Gabra walinipigia kura 2022 na tena watampigia. Inamaanisha hata akifanya nini atapigiwa kura, kwa sababu inamaanisha sasa mwalimu ni Mgabra amefukuza na Gabra tayari watampigia tu nini, watampigia tu kura. Hiyo imetuudhi sana. Gavana yetu ni baba yetu na ni kila kitu kwa hii kaunti kwetu. Hata mwisho wakati alipeana hapa kasi ya kaunti hakuna kitu ametupea. Tulimwambia yeye mwenyewe hatujaridhika na hiyo. Ili hali mwalimu mtu akikuja transfer kama huyu mwalimu anafukuzwa na ni mtu ya national government. County hatuna kitu. Na national government hatuna kitu. Wametufunga hivyo. Vile ametukashifu hivyo, sisi hakuna kitu hata tumemwambia na hatutaki kutusi watu. Governor mwenyewe ametutusi kama community ya Gabra. Vile amesema namna hiyo. Kweli sisi ndio tumempigia kura 100 kwa 100 vile amesema. Na tukiona moja yetu ameumizwa, hatuwezi kubali kufanya vile amesema. Mambo ya kura yetu isaulike. Hata mbeleni hakuna kura ametuomba. Sisi ndio tumejileta na tunajitoa vile tumejileta na tumejitoa. Tumemwambia kwa heri yeye na mwendere yake wakae bila kura yetu. Hata sisi tuko na mali ya kupeleka kura. Hata community wengi wako hapa ndani, Turkana wanahitaji kura, Wamero wanahitaji kura, Waborana wanahitaji kura, kila jamii anahitaji kura. Sisi ndio tumenyima watu, kila siku tunafuatana nyuma na kura yetu, tunawafuata nyuma. Lakini vile amesema ajue ametuumiza roho na hajatuonyesha kama yeye ni leader yetu, kwa sababu anatuambia mtu mmoja kati yetu akiumizwa hivyo, sisi mwenyewe tumeumia.
Huwezi sema ukate hii miti branches yake alafu chini yake unatafuta mavuli. Sisi sio hivyo. Kama amefikiria ni hivyo, tumetoka ndani ya maneno. Hatuko ndani.
So bwana gavana, makosa yako ni mingi sana, lakini wewe ile madharau unafanya ni madharau ambayo inatuumiza sana. Madharau ambayo unatufanyia ni madharau sisi tumenyamaza, tumenyamaza, lakini mwisho sasa tumeamua tutoe kwa roho yetu. Bwana gavana, sisi tulikupigia kura na huku tuomba, sisi ndo kupenda kwetu tulikupigia hiyo kura. Venye tulikupigia kura ndo sisi ambaye tena tutakupigia hiyo kura. Hapa hivi kuna mambo mzozo ilitokea, kuna mtu aliletwa hapa principal Isiolo Boys. Huyo principal ulisema hatoshi kwa sababu ni ya kutoka hii jamii, tukakubali akaenda. Jana ulienda pale huko Korbesa ukasema hawa magabra tu ndo bado watafanya nini? Watanipigia kura. Bwana gavana, wewe unatudharau. Kitu ya kwanza unatudharau. Kitu ingine ambaye mimi nilikuwa nataka kusema, Mumina ambaye ndo women rep hapa, watu ambaye wakati ma MP ya Jubilee waliitwa, ile kitu kubwa yeye alienda kusema kwa Mr. President ni ya kuwa huyo principal afanye nini? Atolewe pale. Mimi nilikuwa nataka kuuliza bwana governor, unatarajia nini kuhusu kwa hii jamii? Kwa sababu hii jamii wewe umekandamiza. Hii jamii ni kama ambaye utarajii, unadharau na tena unasema bado kura yao watafanya nini? Watatupigia bado hawa watu, hii jamii bado watatupigia hii kura. Sisi tunasema leo na tumeamua na kwa lugha moja, sisi jamii ya Gabra hatuwezi kukupigia kura na hatuiko na wewe, hatuiko na wewe kabisa, na hakuna kitu tunakuomba na hakuna kitu sisi tunaogopa. Wale ambayo wewe unawatumia wazee wa kando kando ni wetu, hatukatai, lakini kitu ambaye inatuumiza sisi hatuwezi kubaliana nayo.
Mimi kwa majina naitwa Adija Abduba Mamo kutoka jamii ya Gabra. Sisi venye tuko hapa ni jamii ya Gabra wa mama kwa wengi. Sasa juzi Korbesa, jana alienda Korbesa governor. Wakati alienda Korbesa, alienda kusema kwa public barasa, na hiyo kitu hata haifai kukua hapo. Yeye alienda tu function nyingine, sio mambo na shule. Alienda akasema mwalimu, kuna mwalimu non performance ameletwa kwa hiyo shule mwaka 12 Isiolo Boys hajawahi perform, na sio hiyo mwalimu amefanya hivyo. Sasa yeye amesema na jamii wa Gabra ni watu yangu. Hiyo ni kitu mbili tofauti. Ameongea juu ya mwalimu na juu ya Gabra, na hatujui ni nini imeletanisha mambo ya Gabra na ya mwalimu. Mwalimu ni mwalimu ya kawaida, sio kutajwa na kabila. Ametaja kabila yake, amesema Gabra walinipigia kura 2022 na tena watampigia. Inamaanisha hata akifanya nini atapigiwa kura, kwa sababu inamaanisha sasa mwalimu ni Mgabra amefukuza na Gabra tayari watampigia tu nini, watampigia tu kura. Hiyo imetuudhi sana. Gavana yetu ni baba yetu na ni kila kitu kwa hii kaunti kwetu. Hata mwisho wakati alipeana hapa kasi ya kaunti hakuna kitu ametupea. Tulimwambia yeye mwenyewe hatujaridhika na hiyo. Ili hali mwalimu mtu akikuja transfer kama huyu mwalimu anafukuzwa na ni mtu ya national government. County hatuna kitu. Na national government hatuna kitu. Wametufunga hivyo. Paka alimwambia watu wa board waweze kufukuza hiyo mwalimu.